Tunaendelea na sehemu ya 7 msikilizaji ya msimu wa kwanza simulizi Jasusi au Gaidi. Katika sehemu ya 6 tulikuwa tumeishia pale ambapo kulikuwa na maongezi kati ya makamu wa rais wa Marekani Bwana Mark Pira pamoja na mtaalamu Jenerali Akiki. Alikuwa anampa mrejesho juu ya mambo yanavyoendelea kule nchini Uganda na Tanzania ambako wanaendelea kuchuchumia mafuta vya kutosha na kuyaingiza katika meli zao na kuyasafirisha kuelekea Marekani. Akajisema kwamba safi sana, nataka ikiwezekana mchukue mafuta yote yaliyopo Uganda myalete huku kwa watu ambao wana shukrani na utu. Nimeijenga Uganda lakini shukrani zake ni hizi. Maki, kama upo uwezekano wa kuweza kuongeza zaidi uchukuaji wa mafuta fanyeni hivyo tafadhali, alisema Jenerali Akiki. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza kwa uzuri sana ndani ya sehemu hii hapa ya 7 msimu wa kwanza simulizi Jasusi au Gaidi. Mtunzi ni Patrick CK, msimuliaji director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix unaipata simulizi kwa uzuri kabisa. Na vile vile kupitia WhatsApp nambari 0677062012 na pale ndani ya SMix app. Hii ni Android application inapatikana pale Google Play Store. Huko nako unapata simulizi kwa uzuri kabisa. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea msikilizaji katika simulizi hii tamu iitwayo Jasusi au Gaidi sehemu ya 7 msimu wa kwanza. Jina la Kiki, hilo ndio ambalo limenileta hapa kwako. Jana nilikuwa na mazungumzo marefu sana na rais kuhusiana na mpango ambao unaendelea. Katika mazungumzo yetu tumekubaliana kwamba tutanue zaidi operation hii. Unajua Afrika Mashariki ni tajiri sana, eh? Tunataka tusishie tu kwenye mafuta peke yake, tunataka tuende mbali zaidi na tuingie hadi katika rasilimali nyingine tu kama vile madini. Nchi kama Tanzania imebarikiwa madini ya kila aina. Nchi kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kule nayo vile vile ina madini ya thamani kubwa sana. Tanzania kwa mfano ina madini ya dhahabu, almasi na mengine mengi tu, bila kusahau madini ya Tanzanite ambayo hayapatikani sehemu nyingine yote duniani zaidi ya Tanzania pekee. Tunataka operation yetu sambamba na mafuta iende pia katika maeneo hayo ambayo niliyataja hapo. Nimekuja hapa kwako kupata ushauri, unadhani kwamba ni nini tufanye ili kuweza kutanua operation hii Afrika Mashariki? Akauliza Mark Pila. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tena imekuwa vizuri sana umefika hapa. Muda mfupi kabla hujafika hapa nilikuwa natazama kile kinachoendelea Afrika Mashariki. Leo kuna jambo ambalo limetokea nchini Tanzania. Kumetokea nini Tanzania? Akauliza Mark Pila. Rais wa Tanzania amekutana na Sheikh mkuu wa Tanzania na wamekuwa na kikao kirefu sana wakizungumzia vurugu ambazo zinaendelea. Kikao hicho kinaonekanika kuwa na mwelekeo mzuri wa kuweza kumaliza vurugu hizo zinazoendelea. Nimesikiliza hotuba ambayo alitoa Mufti na kwa kiasi kikubwa sana inaweza kuwashawishi waumini kuachana kabisa na vurugu zinazoendelea. Kwa kawaida waumini wa dini ni watiifu mno kwa viongozi wao, hivyo kama wameambiwa na kiongozi wao waache vurugu basi watafanya hivyo. Watanzania ni wepesi sana wa kuweza kumaliza mambo kwa amani, na kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa leo, tayari vurugu zimeanza kupungua nchini Tanzania, na hii inatokana na hotuba ya jana Rais Dr. Fabian. Akanyamaza na kumtazama Mark Pila. Mpango uliojadiliwa na rais wako ni mpango mzuri sana na wenye manufaa kwa Marekani, lakini ili mpango ufanikiwe tunahitaji mno Tanzania. Vurugu lazima ziendelee nchini Tanzania ili majeshi ya Marekani yaendelee kukaa nchini humo, na kama ikiwezekana basi wanajeshi waongezwe zaidi. Tanzania haitakiwi kabisa ipate amani, kwani ikiwa shwari hakutakuwa na ulazima wa vikosi vya Marekani kuendelea kuwepo, na hivyo hatutaweza tena kuendeleza na uchukuaji wa mafuta na rasilimali nyingine. Akasema Jenerali Akiki. Nini unashauri kifanyike Jenerali Akiki? Tunategemea sana ushauri wako kwa kuwa wewe unalifahamu sana vyema eneo la Afrika Mashariki. Ushauri wote utakao kuwa umeutoa tutauzingatia sana, akasema Mark Pila. Kunataka kufanyike kitu cha haraka sana kuhakikisha kwamba hali inaendelea kuwa tete nchini Tanzania ili vikosi vya Marekani viendelee kukaa huko na kwa muda mrefu zaidi, na kama ikiwezekana viongezwe vikosi vingine. Akasema Jenerali Akiki. Nini basi ambacho unashauri kifanyike kwa haraka? Mimi na mheshimiwa Rais nafikiri kuanzisha kikundi cha waasi ambacho tutakiwezesha kwa silaha na zana nyingine za kijeshi ambacho kitaendesha mapigano na serikali za Afrika Mashariki ili tupate nafasi ya kuweza kuongeza wanajeshi zaidi katika eneo la Afrika Mashariki. Unaonaje kuhusu mpango huo? Akauliza Mark Pila. Huo ni mpango mzuri lakini si mwafaka kwa sasa. Kuanzisha kikundi cha waasi ni mpango wa muda mrefu sana. Si jambo jepesi kuanzisha uasi hasa katika nchi kama Tanzania. Kwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kule hakuna shida kwani wamekwisha zoea mambo kama hayo. Lakini kwa sasa hivi tunalenga zaidi Tanzania, hivyo wazo la kuanzisha kikundi hicho cha uasi tuliweke pembeni kabisa. Tutalishughulikia taratibu sana. Akasema Jenerali Akiki. Vipi kuhusu kuwatumia IS kufanya mashambulio mbalimbali ya kigaidi na kuua watu? Akauliza Mark Pila.
Hilo nalo ni wazo zuri, lakini bado si mpango mzuri ambao tunaohitaji kwa sasa hivi. Tunatakiwa kufanya kitu cha haraka sana. Nini basi ambacho tunashauri kifanyike kwa haraka, Jenerali Hakiki? Akauliza Mark Pira, na Jenerali Hakiki akainamisha kichwa chake chini akafikiria, kisha akasema, hapa Marekani mnao wanasayansi wa hali ya juu sana. Nataka mwatumie wataalamu hao kutengeneza kirusi ambacho kitakuwa ni hatari na ambacho kinaweza kusababisha maangamizi makubwa kitakachokwenda kusambazwa nchini Tanzania. Kirusi? Akauliza Mark Pira. Ndiyo Mark. Mnataka kutengeneza kirusi ambacho kinaweza kuwa na hatari zaidi na kwenda kukisambaza nchini Tanzania, ambacho kitasambaa kwa haraka zaidi na kusababisha vifo vya watu wengi sana. Baada ya hali hiyo mbaya, Marekani itaongeza wanajeshi Tanzania kwa lengo la kwenda kutoa msaada kwa kibinadamu. Faida za mpango huu ni kwamba vikosi vya Marekani vitaongezwa na kukaa muda mrefu Afrika Mashariki na kuendelea kuchukua mafuta na rasilimali nyingi sana kama madini, akasema Jenerali Hakiki. Jenerali Hakiki, wazo lako ni zuri lakini linaonekana kwamba ni la hatari kubwa sana. Wasiwasi wangu ni vipi kama kirusi hicho kitaweza kuvuka hata mipaka ya Tanzania na kusambaa sehemu mbalimbali duniani na hatimaye ikafika hadi Marekani? Tunaweza kutengeneza silaha ambayo inakuja kutuua sisi wenyewe. Wanajeshi wetu walioko Tanzania wanaweza kaambukizwa na ugonjwa huo wakafa au wakaja hata kusambaza kirusi hicho huko Marekani. Makipila, hiyo ndo njia pekee na haraka ambayo mnaweza mkaitumia ili vikosi vya Marekani viendelee kukaa kule Afrika Mashariki na hasa Tanzania. Wanasayansi wetu watakapotengeneza kirusi hicho hatari, watengeneze pia na kinga yake. Wanajeshi watakaokuwa wako Tanzania kule na wale ambao watakaokuwa wamepelekwa huko watapata kinga hiyo, hivyo wao hawatadhurika na hicho kirusi, akasema Jenerali Hakiki. Makipira akashindwa kujibu ajibu nini, wakabaki wakiwa wamesimama wakiwa wanatizama farasi, kila mmoja akiwa ana wazo lake. Unaonaje wazo hilo bwana Mark? Akauliza Jenerali Hakiki. Jenerali Hakiki, ninashindwa kukupa jibu la haraka haraka kwani mpango huu hapo ni mkubwa sana na hatari sana kweli kweli. Nini hofu yako Mark? Akauliza Jenerali Hakiki. Hofu yangu ni kwamba tunaweza tukatengeneza kirusi hicho hatari alafu kikageuka na kuwa kisu cha kuweza kutuangamiza sisi wenyewe. Kitu kama kirusi kinaweza kusambaa kwa haraka sana na kufika hadi Marekani, kitu ambacho hatutaki kabisa kitokee. Na ndio maana umeona Marekani hatupigani vita nyumbani, tunamfuata adui huko kwa aliko. Tunataka raia wetu wawe salama siku zote. Ndio maana nina hofu kwamba tunaweza kutengeneza kirusi na kikasambaa na kufika hadi Marekani na kuua watu wetu, akasema Makipila. Hakuna haja ya kuwa na hofu Mark. Nimesema wanasayansi watatengeneza kirusi na kinga yake, na kila juhudi lazima zifanyike kuhakikisha kwamba kirusi hicho hakivuki nje ya mipaka ya Tanzania. Mzilenge nchi za Tanzania, Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tena mkitaka mfanikiwe zaidi, tengenezeni kirusi ambacho kitasambaa kwa njia ya hewa ili kiweze kusambaa kwa haraka zaidi. Na kuhakikishia Mark kwamba hii ndio njia pekee nyepesi ya kuweza kuongeza vikosi Afrika Mashariki na kuendelea kuchota rasilimali. Njia nyingine kama makundi ya waasi hizo zitakuja baadaye, akasema Jenerali Hakiki. Jenerali Hakiki, naomba nichukue swala hili na kwenda kujadiliana na wenzangu tuone namna ambavyo tunavyoweza kulitekeleza, lakini ni swala zuri na asante sana kwa wazo lako hili zuri, akasema Makipila. Maki, muda unakwenda kwa kasi sana na taratibu amani imeanza kurejea Tanzania. Na kama Tanzania ikiwa na amani basi hata Uganda nako kutakuwa na amani. Hampaswi kuacha jambo hili likatokea. Wakati wakiendelea na mikutano yao ya kutafuta amani, wanatakiwa wapigwe tena na pigo jingine kabla hata majeraha yao hajapona vizuri, akasema Jenerali Hakiki. Asante Jenerali Hakiki, tutalizingatia hilo. Ninakwenda kuzungumza na wenzangu alafu nitakupa mrejesho ninamshikio tumekubaliana. Naam, wakati tunamsubiri makamu wa rais atuletee mrejesho, twende Riyadh, Saudi Arabia. Kiza kimeanza kutanda katika anga la jiji la Riyadh. Katika makazi ya Habiba Jawadi, idadi ya watu waliokuwa wamefika kuhudhuria msiba wa mwanae Najima aliyezikwa mchana wa siku hiyo baada ya kujiua kwa kujipiga risasi ilikuwa ni mkubwa sana. Ulikuwa ni msiba mkubwa kwa Habiba Jawadi ambaye huyu alikuwa ni mtoto wake wa pili kufariki baada ya Edgar Kaka. Wakati wote akiendelea na maombolezo, Habiba Jawadi aliyekuwa yupo katika mojawapo ya nyumba zilizopo katika makazi yake akiwa na akina mama waliokuwa wamefika kumfariji. Simu yake ikaita, akaitoa haraka haraka na kutazama mpigaji, akaikata ile simu. Taratibu akainuka na kuaga kwamba anakwenda maliwato, hakutaka mtu yoyote amsindikize. Alitoka ndani ya ile nyumba na kufuata ujia uliokuwa unaelekea katika nyumba yake na moja kwa moja akaelekea katika ofisi yake, akawasha runinga kubwa na akaonekanika David Walker. Habari yako Habiba? Akasema David Walker. Nzuri David, habari yako?
Habiba, unaonekana hauko sawa leo. Kuna tatizo lolote lile? Akauliza David. Ah, na msiba David. Mwanangu amefariki jana na leo tumemzika. Pole Habiba. Ukurujisha kama ulikuwa na msiba. Usijali David, nini kinaendelea huko? Akauliza Habiba. Habiba, kuna jambo ambalo limejitokeza na tunahitaji msaada wako. Sema David, nini ambacho mnahitaji? Akauliza Habiba. Tumekuwa tunafuatilia kwa ukaribu sana kile ambacho kinaendelea Tanzania. Na ni siku ya leo Rais wa Tanzania amekutana na kiongozi wa dini na kubwa ambalo amelizungumza ni kuhusiana na vurugu zinazoendelea katika ukanda huo wa Afrika Mashariki. Mazungumzo hayo ya leo kati ya rais na kiongozi huyo yanaonekanika kuwa na mwelekeo wa kumaliza vurugu zile za kidini zinazoendelea Afrika Mashariki. Endapo kama vurugu zile zikiweza kumalizika, basi hakutakuwa na lazima vikosi vyetu kuendelea kuwepo Afrika Mashariki, na lengo letu la kuendelea kukaa hapo kwa muda mrefu na hata kuiongezea majeshi zaidi. Kwa hiyo tumeamua kufanya kitu cha haraka ambacho kitatuwezesha kuweza kupeleka vikosi zaidi vya jeshi na huko Afrika Mashariki kwa muda mrefu zaidi, akasema David Walker. Mmekuja na mpango gani? Habiba akauliza. Tunataka kutengeneza kirusi ambacho kitafanya maangamizi makubwa, ambacho kitakuwa hatari kuzidi kirusi cha Ebola. Tunakwenda kukisambaza kirusi hicho Tanzania, na baada ya hali kuwa mbaya tutatuma vikosi zaidi vya jeshi kwenda huku kwa lengo la kutoa msaada, lakini papo hapo operesheni zetu zitaendelea kama kawaida. David, hili la kusambaza kirusi huoni kama ni jambo la hatari sana? Ni vipi kama kirusi hicho kitavuka mipaka na kusambaa sehemu nyingine duniani? Mnao wanajeshi wenu kule, vipi kama wakipata virusi hivyo pia? Akauliza Habiba. Hilo tayari tumekwisha lijadili kwa kirefu sana. Mwanasayansi anayeandaa kirusi hicho tumempa maelekezo ya kuhakikisha kwamba atakapokamilisha kutengeneza kirusi hicho na aandae kinga yake kwa ajili ya wanajeshi wetu na tahadhari endapo kama kirusi hicho kitavuka mipaka ya Afrika Mashariki na kuenea sehemu nyingine duniani. Hilo halina tatizo kabisa Habiba. Nini natakiwa kufanya kwa upande wangu? Akauliza Habiba ambaye hakuonekanika kutaka maongezi marefu. Kwa upande wako tunataka utusaidie kupata mtu ambaye atapeleka kirusi hicho Tanzania. Tunataka mtu kutoka kikundi cha IS, akasema David. David, kwa nini lazima awe ni mtu kutoka IS? Akauliza Habiba. Habiba, hili ni shambulio la kibiolojia, hivyo basi mtu hapaswi kuwa Marekani. Tunataka kumtuma mtu wa kikundi cha IS ili hata kama akigundulika basi ijulikane kwamba ni kikundi la IS ndio ambalo waliofanya shambulio hilo. Nataka kufanya makubaliano na kundi la IS, wape fedha za kutosha waweze kutupatia huyo mtu ambaye anataka hapa Marekani haraka sana ili aanze kuandaliwa. Mtu huyo atawekewa kwanza kinga ya kuweza kumkinga dhidi ya kirusi hicho, alafu atapandikizwa kirusi hicho ambacho ataenda kukisambaza Tanzania, akasema David Walker. Lini huyo mtu anahitajika? Akauliza Habiba. Tunamhitaji haraka sana iwezekanavyo. Tuandae kabla ya amani haijarejea Tanzania, basi tuwapige na hicho kirusi. Hatutaki kuwapa nafasi ya kuweza kupumua. Namhitaji huyo mtu haraka sana. Fanya kila uwezalo mtu huyo aweze kupatikana haraka sana iwezekanavyo, akasema David. Sawa David, nitajitahidi. Asante sana Habiba na pole sana kwa tatizo hilo kubwa. Kuna chochote kile ambacho tunaweza kusaidia? Asante David, tutawasiliana pale nitakapokuwa nimeshampata huyo mtu, akasema Habiba na kuzima ile runinga. Mauaji yanayoendelea hivi sasa nchini Tanzania bado hayatoshi kabisa na wanataka kusambaza tena virusi kuendelea kuua watu. Yote hii ni kwa sababu tu ya kutaka kuchukua rasilimali ambazo Mungu amewajalia watu wa Afrika Mashariki. Lazima nitafute namna ya kuweza kufanya ili niweze kuzuia mpango huu hapo usifanikiwe. Ningeweza kumpigia simu Mateo Mulumbi lakini sifahamu mahala alipo sasa hivi. Hata hivyo lazima tu nifanye kitu. Huu lazima uwe ni mwisho wa hiki kikundi chenye kufanya maangamizi makubwa sana duniani. Akawaza Habiba na kuwasiliana na mtu mmoja kutoka kundi la IS, akampa maelekezo kama alivyokuwa amepewa maelekezo na David, na mtu yule akamtaka Habiba ampe muda ashughulikie lile swala kisha atamjulisha. Alimtajia kiasi cha pesa ambacho angetakiwa kuweza kukitoa kwa ajili ya swala lile. Baada ya kumaliza hilo swala, Habiba akarejea katika nyumba walikokuwa akina mama waliokuja kuungana naye katika msiba. Saa 3 za usiku wakawasili Abu Dahili na mke wake Nawali. Kama ilivyokuwa kawaida kwa Mateo na Najima, nao pia walikuwa na mapumzikoni. Habiba Jawadi aliwapa wanaye wote mapumziko ya miezi 4. Abu Dahili na Nawali hawakuweza kuwahi mazishi ya Najim kutokana na kutopata taarifa kwa haraka. Baada ya kuwasili, Abu Dahil alikwenda kuungana na waombolezaji wengine waliokuwa wamefika pale nyumbani kwa kuwafariji. Nawali yeye alikwenda kuungana na akina mama ambao walikuwa wanamfariji Habiba. Saa za usiku tayari watu wengi waliokuwa wamekwisha ondoka. Ni watu wachache tu ambao walikuwa wamebakia, na ndipo Abu Dahil alipoweza kupata nafasi ya kuzungumza na mama yake ili aweze kumuelezea kile kilichotokea hadi kupelekea Najma kujiua kwa kujipiga risasi. Habiba Jawadi akawataka Abu Dahil na Nawali waelekee nyumbani kwake, akawakaribisha katika sebule yake. Mama, utatusamehe sana kwa kushindwa kuwahi mazishi ya Najma. Tulipata taarifa kwa kuchelewa sana na tulijitahidi sana kwa kila namna ili tuweze kuwahi, lakini leo ikawa imeshindikana. Akasema Abu Dahil, usijali Abu, nilifahamu kwamba mtaweza kuwahi mazishi. Akasema Habiba, mama, nini hasa kilichotokea? Kwa nini Najma alijiua? Abu Zalawi yuko wapi? Akauliza Abu Dahil, akionekana kuwa na shauku sana ya kutaka kufahamu kila kitu kuhusiana na tukio lile. Poleni sana vijana wangu hiki kilichotokea. Mpaka sasa hivi bado siamini kama kweli Najma binti yangu wa pekee kabisa amekwenda na hatutamuona tena. Najma ameondoka na afya na uzuri wake. Imeniumiza sana. Akasema Habiba Jawadi, nini hasa kimetokea mama hadi kupelekea Najma kuchukua maamuzi haya magumu namna hii? Akauliza Abu Dahil. Ni hadithi ndefu Abu, lakini lazima nikiri kwamba mimi ndio nimesababisha kifo chake. Wewe ndio umesababisha kifo chake? Kivipi mama? Abu Dahil akauliza. Sikumuua kwa mkono wangu, lakini kuna maneno ambayo nilimueleza na hayo ndio ambayo yalipelekea akachukua maamuzi ya kujiua. Ulimueleza nini mama? Akauliza Nawali, na Habiba akamtazama Abu Dahil kisha akasema, nilimueleza ukweli. Ukweli? Abu Dahil akashangaa, ndio Abu. Dadako nilimueleza ukweli. Sijakuelewa mama. Ukweli upi ambao ulimuelekeza hadi akaamua kujipiga risasi? Abu Dahil akauliza. Kuna mambo mengi sana ambayo wewe na ndugu zako hamkuwa mkiyafahamu hasa kuhusu mimi na kile ambacho kinachoendelea katika maisha yangu. Nadhani wakati wa kuweka mambo wazi ili wewe pia uweze kuyafahamu. Akasema Habiba, na Nawali akasimama. Nawali, unakwenda wapi? Habiba akauliza. Nadhani mazungumzo haya yanahusu ninyi zaidi. Akasema Nawali. Hapana Nawali, kaa hapa. Wewe pia ni mwanafamilia na ni sehemu pia haya ambayo nataka kuyazungumza. Umefika wakati wa kila kitu kuwekwa mahali pake peupe kabisa. Akasema Habiba. Mama anataka kufanya nini tena hapa? Mbona mwelekeo wake siuelewi? Akajiuliza Nawali. Mama, kabla hujaendelea nataka kufahamu yuko wapi Abu Zalawi. Abu Dahil akauliza. Abu Zalawi hayupo na hajui kama mke wake Najma amefariki dunia. Hajui kuhusu kifo cha Najma? Akauliza Nawali. Ndio, hajui chochote kile kuhusu kifo cha Najma. Mama, nashindwa kuelewa. Hali kwenda mapumzikoni kama tulivyokuwa sisi, nini ambacho kile nirudisha mimi? Akasema Habiba na kumkatisha Abu Dahil. Nilimhitaji Abu Zalawi, hivyo nikawasiliana nao na kuwataka warudi nyumbani mara moja. Baada ya kurejea, mimi na Abu Zalawi tulifanya safari ya kwenda Marekani na Abu Zalawi alibaki huko. Alibaki huko? Na wale kauliza. Ndio. Alibaki huko, na ninapenda kuwajulisha kwamba Abu Zalawi hatarejea tena hapa kwetu. Amekwisha ondoka katika maisha yetu. Mama, sijakuelewa. Nini kinaendelea hapa? Mama, naomba tafadhali nieleze kila kitu. Naona kabisa kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yamejificha hapa. Akasema Abu Dahil. Abu, kama unafahamu kwamba babako alikuwa mstari wa mbele sana katika kupigania haki na aliuawa akiwa katika mapambano ya kudai haki za Palestina. Baada ya kifo chake, nilivaa viatu vyake na kuendelea na harakati za kudai haki. Nimekuwa nikitoa misaada ya kifedha kwa vikundi mbalimbali vinavyoendesha harakati za gaidi za kudai haki za Palestina kutoka taifa la Israeli. Si vikundi vya Kipalestina tu ambavyo vimekuwa vikipokea msaada kutoka kwangu katika kufanikisha harakati mbalimbali za kudai haki mbalimbali, bali nimekuwa nikifadhili makundi mengine kama vile IS kufanikisha mipango yao mbalimbali. Kundi la IS linajulikana kama kundi hatari zaidi la kigaidi kwa sasa hivi duniani, na kitendo cha kuweza kulifadhili kimenifanya ni windwe na mashirika mbalimbali ya kijasusi hasa Mossad. Pamoja na kuwindwa huko na Mossad, lakini hadi leo hii hajawahi kunikamata. Umesha kujiuliza swali kwa nini? Akauliza Habiba, na Abu Dahil akatikisa kichwa kwamba hajui. Kuna siri ambayo imejificha hapa. Kwa nini sijawahi kukamatwa licha ya kutajwa kuwa ni mfadhili mkubwa wa makundi ya kigaidi duniani? Habiba akanyamaza na kuwatazama Abu Dahil na Nawali. Siri ambayo hamuifahamu ni kwamba nafanya kazi ya ufadhili kwa makundi ya gaidi kwa niaba ya Marekani. Marekani? Abu Dahil alishangaa sana. Ndio Abu. Mimi ni wakala wao. Marekani wanafadhili ugaidi? Abu akazidi kushangaa sana. Ni vigumu sana kuamini Abu, lakini huo ndio ukweli. Marekani imekuwa ikiendesha vita dhidi ya ugaidi duniani na tumekuwa tukiona namna jinsi walivyokuwa wanapata mafanikio makubwa sana katika vita dhidi ya hiyo. Iweje sasa kwa upande wa pili wawe na ushirika na magaidi? Akauliza Abu. Hiyo ni siri kubwa sana Abu Dahil. Ni siri ambayo hata rais wa Marekani mwenyewe haifahamu. Akasema Habiba na kunyamaza kidogo. Ndani ya shirika la ujasusi la Marekani CIA kuna kitengo maalum ambacho kinashughulikia jambo hilo. Ni kitengo cha siri sana.
Na hata waliomo ndani ya CIA hawakifahamu. Habiba akanyamaza baada ya Nawali kuonyesha mshangao mkubwa sana. Kitengo kazi yake kubwa ni kushughulikia mahusiano na makundi ya kigaidi kwa maslahi ya Marekani. Babako ndiye ambaye alikuwa akitumiwa katika kufadhili ugaidi na aliuawa baada ya kwenda kinyume na matakwa ya Marekani. Baada ya kuuawa nilivaa viatu vyake na kueleza kile ambacho alikuwa anakifanya. Asiamini unaonieleza mama. Kwa muda wote mmekuwa mkifanya kazi kwa niaba ya Marekani? Ndio Abu, tumekuwa tukifanya kazi kwa niaba ya Marekani. Alianza babako na mimi nikawa nimefuata, na utajiri huu wote unaoona hapa umetokana na hicho ambacho tunachokifanya. Wameniwezesha utajiri mkubwa sana niweze kuutumia kuweza kufadhili ugaidi kwa niaba yao. Hataki kujulikana. Kwa nini ukakubali mama kubeba jukumu hili kubwa sana mabegani mwako? Kwa nini ukakubali kuchafua jina lako kwa kuwa mfadhili wa ugaidi duniani wakati kumbe hata wafadhili wakuu wa ugaidi wapo? Akauliza Abu Dahil. Ilikuwa ni lazima nifanye hivyo Abu. Hii imekuwa ni siri yangu kubwa sana na sikupanga kuwaeleza, lakini imebidi tu mfahamu kila kitu, akasema Habiba. Kwa nini umeamua kutueleza mama? Akauliza Nawali. Kwa sababu ni wakati mwafaka wa ninyi kuweza kufahamu kile ambacho kinachoendelea, akajibu Habiba. Kama nilivyokueleza Abu kwamba babako ndiye ambaye alikuwa ni wa kwanza kuifanya hii kazi, na mimi nikaendeleza pale alipokuwa ameishia yeye. Nimefanya kazi hii kwa muda mrefu kwa maslahi ya Marekani, na sasa hivi umefika wakati ambao sitaki kuendelea tena na hiki ambacho ninachokifanya, kwani hakipendezi machoni pa Mungu. Nimekwisha kuwa mzee sasa na nahitaji kujiweka karibu na Mungu, na sitaki kabisa tena kuendelea kukatili roho za watu wasiokuwa na hatia. Katika makubaliano yetu na kikundi hiki ni kwamba nitaifanya kazi ya kufadhili ugaidi kwa niaba yao hadi pale nitakapokuwa nimevuta pumzi yangu ya mwisho, na ndio maana wameniwezesha kuwa na utajiri mkubwa sana. Kitendo chote cha kutaka kujiondoa katika jambo hili ni kuhatarisha usalama wangu mimi na familia yangu pia. Hivi ninavyozungumza na ninyi wanangu, wote mnafuatiliwa, na muda wote ule ambao nikijaribu kwenda kinyume na matakwa yao wataondoa. Ndio maana nimekuwa niko kimya, sija kabisa kueleza kuhusu jambo hili. Nataka muwe salama, akasema Habiba. Unataka tuwe salama? Akauliza Abu Dahili kwa ukali sana. Abu, chunga ulimi wako unapozungumza na mimi. Akafuka Habiba akionekana kupendezwa kabisa na jinsi mwana alivyokuwa ameuliza kwa ukali. Mama, ingelikuwa ni vyema kama ungeendelea kubaki na siri hii na ukafa nayo. Kuamua kutueleza ukweli ni kuhatarisha zaidi maisha yetu. Tazama, umemueleza ukweli Najma na akaamua kujiua, akasema Abu Dahil. Abu, lazima nieleze ukweli ili hata kama ikitokea nikaondoka leo mjue ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea katika maisha yangu, akasema Habiba na kunyamaza na kumtazama Abu. Ili niweze kujiondoa katika jambo hili, ili lazima kuja na mpango maalum, na hapo ndipo nilipoamua kuwaleta hapa Abu Zalawi pamoja na Nawali, akasema Habiba na kunyamaza. Nawali alionyesha wasiwasi mwingi sana. Abu Dahil, kuna jambo ambalo hujalifahamu bado, akasema Habiba. Mama, una siri nyingi sana umezificha. Tafadhali kama umeamua kueleza ukweli basi tueleze kila kitu, akasema Abu Dahil. Ni kuhusu Abu Zalawi na Nawali, akasema Habiba. Mama, akaita Nawali. Nawali, mwache mama aseme anachotaka kukisema hapa, akasema Abu Dahil. Nawali, usiwe na hofu, nataka kila kitu kiwe wazi leo, akasema Habiba. Endelea mama, kuna nini kuhusiana na hawa watu wawili? Akauliza Abu Dahil. Abu Zalawi na Nawali nimewatoa katika lililokuwa kundi la Amar Nazari Brigades. Wawili hao ni majasusi na walikuwa katika misheni maalum na sio magaidi. Niliamua kuwachukua tu na kushirikiana nao kwa ajili ya kuwa. Mama, sijakuelewa. Umesema Nawali na Abu Zalawi ni majasusi na si magaidi? Nawali si alikuwa ni mke wa Amar Nazari? Eh? Akauliza Abu Dahil, na kabla Habiba hajajibu Nawali akasimama. Ni kweli Abu Dahil kanachokisema mama yako, akasema Nawali na kutazamana na Abu. Siamini masikio yangu, akasema Abu Dahil. Mama yako ameamua kuweka kila kitu wazi, hivyo hakuna haja ya kuweza kuficha chochote kile. Ni kweli mimi na Abu Zalawi ni majasusi na tulikuwa katika kundi la Amar Nazari Brigade kwa mission maalum. Mimi ni jasusi kutoka CIA Marekani na mwenzangu Abu Zalawi anatokea Mossad. Jina lake halisi ni Matayo Mulumbi na si Abu Zalawi kama anavyojulikana. Katika kundi la Amar Nazari Brigade mimi nilikuwa na kazi ya kumsaka gaidi mmoja ambaye ana undugu na Amar Nazari ambaye aliwahi kufanya mauaji makubwa Marekani na kukimbia, hivyo niliunganishwa na Amari na nikawa mke wake. Abu Zalawi yeye alitokea Mossad na alikuwa na mission maalum ambayo alikuwa ametumwa kuja kuitekeleza, ambayo ilikuwa ni kumuua Habiba Jawadi. Mossad wanafahamu kwamba Habiba amekuwa akifadhili makundi mbalimbali ya wanamgambo wa Kipalestina ambao wamekuwa wakiendesha mashambulio mbalimbali ndani ya Israel, hivyo wanamtafuta sana Habiba na wakamtumia Abu Zalawi ili kuungana na Amari Nazari na kutengeneza njia ya kuweza kufika kwa Habiba Jawadi.
Baada ya Mali Nazari kuuawa na vikosi vya Israeli, mimi na Abu tuliondoka na kuanza harakati za kumsaka Habiba Jawadi. Lakini tulipofika hapa misheni ikabadilika. Ile mipango kumua Habiba Jawadi ikatoweka na badala yake tukajikuta tukiwa tunaungana na Habiba Jawadi katika mipango yake na kuwa na familia. Akasema Nawali na Abu Dail akaonekana kuchanganyikiwa. Abu Daili, anachokisema mama yako ni, akasema Nawali na Abu akamnyamazisha. Nyamaza, akasema Abu Daili kwa ukali sana. Wewe na huyu mwanamke wote mko sawa tu. Wote mama yenu mmoja. Wote ni mashetani waongo wakubwa nyie. Nawali, nilikupenda sana na nikawa tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako. Kwa nini ukashiriki uongo huu mkubwa sana wa mama? Naye mama, kwa nini ukanishawishi nimuoe Nawali wakati ukifahamu kabisa kama ni jasusi? Kwa nini hukunieleza ukweli? Akafoka Abu ambaye alikuwa amepandwa na hasira kweli kweli. Nilikuwa na sababu maalum za kutaka umuoe Nawali. Ulikuwa unachunguza maisha yetu mimi na Najima, ndio maana ukatutaka tuwe na mahusiano na hawa majasusi? Abu akauliza. Hapana, sijawahi kuwachunguza. Nilitaka kuwalinda. Mama, wewe ndio shetani kabisa. Ndio maana hujawahi kabisa kusikitika hata siku moja kwa watu wanaouawa na magaidi ambao unawafadhili wewe. Najuta kuzaliwa na wewe Habiba. Akasema kwa ukali Abu Dahiri, na Nawali ambaye alikuwa karibu yake akamnasa kofi. Iwe ni mara yako ya kwanza na mwisho kumtusi mama yako. Pamoja na yote anayoyafanya na aliyoyafanya, huyu bado ni mama yako na ataendelea kuwa mama yako tu daima. Huyu ndiye aliyekubeba tumboni mwake miezi 9 na akakuleta hadi umefikia hapo ulipofika. Na kuonya tena, ukithubutu kumtusi mama yako mbele yangu mimi, nitakufundisha adabu. Hapo napo niona mimi sina uwezo wa kuzaa mtoto. Nimekwisha ondolewa kizazi. Unajua ni uchungu gani ambao naupata kwa kukosa mtoto? Usirudie tena kumtusi mama yako wewe. Akasema Nawali kwa ukali huku akilengwa na machozi. Abu Dahil akamtazama Nawali kwa macho ya mshangao. Huna kizazi? Akauliza akiwa ameshika mashavu mahali alipokuwa amenaswa kofi. Ndio, sina kizazi na siwezi kupata mtoto, akajibu Nawali bila hofu. Nawali, toka tumefunga ndoa tumekuwa katika jitihada mbalimbali za kutafuta mtoto na umekuwa unanihakikishia kwamba tutapata mtoto hivi karibuni. Oh Mungu wangu, akasema Abu kwa masikitiko sana. Ulikuwa ni uongo, sina uwezo wa kubeba mimba mimi, akasema Nawali. Ghafla Abu Dahil akainua taa ya mezani ambayo ilikuwa katika meza ndogo pembeni ya pale alipokuwa amekaa na kumpigana Nawali kapasuka. Abu Dahil akachukua bilika na kumrushia Nawali, akalikwepa. Abu alionekana kama vile alikuwa amepatwa na kichaa hivi. Ninyi wanawake leo mtanitambua mimi ni nani? Akafoka Abu huku akiwa anarusha vitu kumpiga navyo Nawali. Abu, hebu acha ujinga utafadhali, akafoka Habiba. Wewe mama ndiye ambaye uliyeyataka yote haya. Una roho mbaya sana wewe. Akafoka Abu na kuinua chungu cha maua kilichokuwa kipo dirishani kwa lengo la kumpiga nacho mama yake, lakini Nawali alikwisha izoma dhamira yake, akajiinua pale chini alipokuwa, akaruka na kupiga teke chungu kile na kikaanguka na kuvunjika huko. Na wale ambaye hasira zilikuwa zimekwisha mpanda akamrukia Abu mateke mawili mfululizo yaliyomrusha Abu na hadi ukutani, akajigonga kwa kishindo na kuanguka chini, alafu akamfuata Habiba. Mama, uko sawa? Hajakuumiza huyu? Akauliza Nawali. Nimeumia kidogo, asante kwa kuniokoa, akasema Habiba. Na Nawali akageuka kumtazama Abu Dahili ambaye alikuwa amelala pale chini akionekana kutokuwa na fahamu. Haraka haraka akamfuata na kujaribu kumtikisa huku akimuita jina lake, lakini hakuitika. Aligeuka kumtazama Habiba Jawadi ambaye naye alionyesha hofu baada ya kuiona sura ya Nawali. Akainuka na kumfuata na kutazama Abu Dahili ambaye hakuwa na fahamu. Bila kupoteza muda, Habiba akampigia simu daktari wake anayeishi pembeni ya nyumba yake ambaye alifika mara moja na kumpima Abu, kisha akasema anatakiwa akimbizwe hospitali haraka sana. Habiba akainuka na kuchukua simu na kuwapigia wasaidizi wake ambao walifika haraka na kumchukua Abu Dakhili wakamuingiza garini, wakamkimbiza hospitali. Habiba na Nawali nao wakaingia garini wakaelekea katika hospitali. Mama, ni vipi kama nimempiga Abu sehemu mbaya? Akauliza Nawali akionekana kuwa na hofu sana. Usijali Nawali, ulifanya ulichopaswa kukifanya. Kama usingefanya vile Abu angenipiga na kile chungu na pengine ningeweza hata kupoteza maisha. Kwa sababu tumuombe tu ili aweze kuwa salama. Sitaki kupoteza tena mtoto mwingine. Nimekwisha poteza watoto wawili tayari na nimebaki na huyu mmoja tu. Akasema Habiba na kufuta machozi. Lakini mama, kwa nini uliamua kufanya yote hayo uliyofanya? Kwa nini uliamua kuwaeleza ukweli wanao? Akauliza Nawali. Ilikuwa ni lazima wafahamu ukweli Nawali. Sikutaka kuendelea kuwaficha tu, kwani endapo kama ningefariki dunia bila kuwaeleza ukweli, yawezekana nao pia wangeendelea kufanya kile ambacho mimi na babao tumekuwa tukikifanya. Sitaki watoto wangu waendelee kufadhili ugaidi, sitaki waendelee kumwaga damu za watu kama ilivyokuwa nimefanya mimi. Akasema Habiba, ulifanya kitu kizuri kuwaeleza ukweli, lakini kwa bahati mbaya mambo hayakwenda kama ambavyo ulikuwa umekusudia. Akasema Nawali. Alifuta machozi na kusema, nadhani Mungu ananiadhibu kwa mambo ambayo nimeyafanya.
Nimefanya mambo mengi sana maovu. Damu nyingi imemwagika kwa sababu yangu mimi. Na haya ndo mapigo ninayoyapata. Naomba Mungu asimchukue Abu Dahili kwani mtoto pekee ambaye aliyebaki naye. Akasema Habiba na kuchukua simu akampigia mmoja kati ya daktari katika hospitali alikoelekeza apelekwe Abu Dahil na kumjulisha kwamba mwanae amepatwa na matatizo na anapelekwa pale hospitali. Akaomba sana ashughulikiwe haraka. Abu Dahil akafikishwa hospitali ambako tayari wauguzi walikuwa wameshajiandaa kumsubiri. Akafikishwa haraka haraka katika gari na kuwekwa katika kitanda, akakimbizwa ndani katika chumba cha wagonjwa mahututi ambako alianza kupatiwa matibabu. Dakika chache baada ya Abu Dahil kuingizwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, Habiba Jawadi na Nawali wakawasili. Habiba alifahamika pale hospitali, akapokelewa na kupelekwa sehemu ya kusubiri madaktari watakapomaliza kumhudumia mgonjwa wake. Baada ya dakika 7 mlango wa chumba cha wagonjwa mahututi ukafunguliwa na daktari akatoka. Habiba alisimama kufuata daktari akamtaka waelekee ofisini kwake. Kijana wangu, anaendeleaje daktari? Akauliza Habiba akionekana kuwa na hofu. Mama Habiba, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu lakini tumeshindwa kabisa kuokoa maisha ya mwanao. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba ana jeraha kichwani. Nini hasa kilimtokea? Amepata ajali? Akauliza daktari, na Habiba Jawadi akashindwa kumjibu. Yeye na Nawali wakakumbatiana wakiwa wanalia. Asante Mungu kwa kila jambo, wewe ndiye mwenye kutoa na kutoa kwa muda utakao. Hatuwezi kupingana na maamuzi yako, japo tungependa tuendelee kuwa pamoja na Abu Dahil, lakini na kushukuru tu kwa muda ambao umempa hapa duniani. Naomba utupe nguvu ya kuweza kulihimili jambo hili, akasema Habiba machozi akiwa yanamwagika. Habiba Jawadi na Nawali wakawa wamepelekwa katika chumba uliko kuwepo mwili wa Abu Dahil. Saa chache zilizopita tulikuwa wote ndegeni tukirejea Riyadh kuhudhuria msiba wa dada yako. Sikuhisi kabisa kama eti ulikuwa unafuata mauti yako Abu Dahil. Mimi ndiye ambaye nimekusababisha kifo chako. Nitalia machozi gani kwa ili ambalo nilifanya? Najua kwamba ulikuwa unanipenda sana, lakini umekufa ukiwa na hasira na mimi baada ya kufahamu ukweli kuhusu maisha ya mama yako na kuhusu mimi pia. Najuta kwa nini sikukueleza ukweli kuhusu mimi kwamba nilikuwa ni jasusi wa CIA. Najuta kwa nini sikukueleza ukweli kama sina uwezo wa kukupatia mtoto, kwani ni jambo hili ndilo ambalo lilokupa hasira zaidi. Nisamehe Abu Dahili huko uliko, nisamehe sana. Akalia Nawali akiwa amesimama pembeni ya mwili wa Abu Dahil. Wote wawili Habiba na Nawali machozi yalikuwa akiwabubujika. Walitumia dakika 10 ndani ya kile chumba kisha wakatoka na kuondoka kurejea nyumbani. Mama, nimemuua mume wangu. Nimemuua mwanao pekee aliyekuwa amesalia, akasema Nawali wakiwa garini huku akimwaga machozi. Habiba akageuza shingo yake na kumtazama Nawali, akamuinua kifuani mwake na kumkumbatia. Nawali aliyokusisitiza kwamba haya yote yanayotokea ni mipango ya Mungu na hupaswi kabisa kujilaumu kwa ile ambalo lilitokea. Ilikuwa iwe hivyo, Abu Dahili aliandikiwa afe kifo cha namna hiyo, hivyo hakuna namna ambayo angeweza kukwepa. Lakini tambua kwamba haya yote yanayoendelea hivi sasa ni matokeo ya maisha ambayo niliyoishi mimi. Ni mapigo yatokana na matendo yangu mimi. Nimetesa watu wengi sana. Machozi ya kina mama waliopoteza watoto wao katika mashambulio yaliyokuwa yanafanywa na makundi ya kigaidi ambao nilikuwa nayafadhili hayajaniacha salama. Machozi ya watoto ambao wamebaki yatima baada ya kuwapoteza wazazi wao. Lakini mashambulio ya kigaidi niliyokuwa nimeyafadhili, haya ndio ambayo malipo yake. Nimepoteza watoto wangu wote niliokuwa nimewazaa na sasa hivi nimebaki mwenyewe. Pamoja na mapigo haya, lakini Mungu hajaninyima kila kitu. Amewachukua watoto wangu, lakini ameniletea watoto wengine ambao ni wewe na Matayo, akasema Habiba. Na Nawali akainua kichwa chake. Mama, umeongea kuhusu Matayo. Nataka kufahamu mahali alipo. Sijamuona katika msiba wa Najib, akauliza Nawali. Matayo ameondoka, hatarejea tena hapa. Kama nilivyokuwa nimemwambia, na hilo ni moja kati ya mambo ambayo yaliyokuwa yamepelekea Najima akachukua maamuzi ya kujiua, akasema Habiba. Matayo amekwenda wapi? Amekufa? Hapana, hajafa. Na tutazungumza baadaye, lakini kwa sasa hivi hebu tujielekeze katika msiba wa Abu na tutakapokuwa tumemaliza tutazungumza, akasema Habiba. Akasema Habiba. Dar es Salaam, Tanzania. Ndege ya jeshi aliyopanda Matayo iliwasili jijini Dar es Salaam. Kutoka angani ni sehemu chache tu za jiji la Dar es Salaam ambazo zilionekanika kuwa na umeme. Sehemu kubwa ya jiji la Dar es Salaam ilikuwa iko gizani kutokana na miundombinu ya umeme kuharibiwa katika machafuko yaliyokuwa yanaendelea. Nimeweza kuliona jiji la Dar es Salaam kutokea angani likiwa liko na taa kila sehemu, lakini leo hii jiji limetanda giza kila sehemu. Kwa tamaa ya mali ambazo Mungu ametujalia ziwepo katika nchi zetu, mabepari wametufikisha hapa.
Mara ya kwanza Tanzania tumefikishwa hatua hii hapa ya kuchinjana wenyewe kwa wenyewe. Ninaapa kwa gharama zote zile, lazima kikundi hiki cha hao watu waliotufikisha hapa kwa tamaa za mali yetu nikifutilie mbali na dunia nzima ifahamu kile ambacho mataifa makubwa yamekuwa yakifanya katika nchi ndogo. Huu ni unyama uliopitiliza. Ni unyonyaji usiokuwa na mfano. Naamini haya ni maongozi tu ya Mungu hadi akanifikisha katika kikundi hiki ambalo limegeuza nchi yetu kuwa uwanja wa mauaji. Tayari nimeshafahamu kwamba Marekani ndio ambao waliotengeneza machafuko haya kwa manufaa yao wenyewe. Hawako peke yao, lazima kuna watu wa hapa nchini au katika nchi za Afrika Mashariki ambao wanashirikiana nao katika kuanzisha na kuchochea vurugu hizi. Hawa ndio wanatakiwa kusakwa kwa haraka sana na kujulikana kwamba ni akina nani. Na kama tukifanikiwa kuweza kuwapata, basi tutakuwa tunaweza kusaidia kumaliza vurugu hizi. Kuna nguvu mbili hapa ambazo zimeifikisha Tanzania hapa tulipofikia. Ipo nguvu ya ndani na nguvu ya nje. Inabidi kuanza na nguvu ya ndani kisha nitaendelea na wale walioko nje. Na hapa hakuna aliyefikisha Tanzania hapa tabaki kwa salama. Akawaza Mathayo na kumkumbuka Ruby. Nilijaribu kumpigia simu Ruby lakini hakupatikana. Na wasiwasi sana na usalama wake. Gosigossi naye sijui anaendeleaje. Na wahitaji sana watu kama watakuwa ni wazima katika kuhakikisha kwamba tunaiokoa nchi yetu kutoka katika machafuko. Nachoelewa wa jamaa kwa vile wamekwisha ingia Afrika Mashariki lazima wataotesha mizizi na kuhakikisha kwamba wanaendelea kuchota utajiri wetu. Naomba niwakute wote wako salama. Akawaza Mathayo na kutaarifiwa kwamba ndege inakaribia kutoa katika uwanja wa ndege Julius Nyerere ambako toka vurugu zilipokuwa zimeanza ulikuwa umefungwa ili kuweza kulindwa na wanajeshi. Ndege ya jeshi la Marekani ikiwa na vifaa mbalimbali vya wanajeshi wa Marekani waliokuwa wako nchini Tanzania ikatua salama. Mizigo ikapakuliwa na kuingizwa katika magari, kisha wanajeshi waliokuwa wamekuja na ndege ile wakaingia katika magari maalum ya jeshi la Marekani na msafara kuondoka na kuelekea katika kambi yao, Mathayo Mulumbi akiwa ni mmoja wao. Hawa jamaa hawajui kama hapa nimefika nyumbani. Watakapogundua kwamba mimi ni Mtanzania tayari watakuwa wameshachelewa sana. Lakini kwa sasa hivi ngoja niendelee tu kujifanya kama mimi ni mgeni wa hapa Tanzania ili tu niendelee kusoma mtandao wao. Akawaza Mathayo na kuona namna jinsi alivyokuwa anachungwa. Ndani ya gari alilokuwa amepanda kulikuwa kuna wanajeshi wanne wenye silaha na gari lile liliwekwa katikati ya msafara. Nadhani wameelekezwa wanichunge ndio maana wameniweka katikati. Hawapaswi kuwa na hofu, tafanya ile kazi, lakini watajuta sana na kumlaumu sana Biba Jawadi kwa kukutanisha na mimi. Safari hii nataka nifanye kitu ambacho kitakuwa ni cha kihistoria kabisa. Tumeona vya kutosha na sasa hivi ni wakati wa kuweza kuwaonesha haya mataifa makubwa kwamba hata sisi tunao uwezo na tumechoshwa kabisa na mambo wanayotufanyia. Akawaza Mathayo akiwa anaelekeza macho yake nje. Dar es Salaam haikuwa hivi. Hili jiji ambalo lilikuwa linakesha, lakini muda huu barabara tupu, hakuna watu mitaani. Sipati picha namna jinsi maisha yalivyokuwa magumu hivi sasa. Maduka yamefungwa, upatikanaji wa chakula na mahitaji muhimu imekuwa ni shida, lakini baadhi ya watu wachache wanaoishi maisha mazuri ya kupata kila kitu wanachokihitaji wakisahau kabisa kwamba kuna mamilioni ya watu ambao wanateseka huko Tanzania na Afrika Mashariki kwa sababu yao. Tunatakiwa kuweza kupambana kuhakikisha kwamba tunarejesha nchi yetu ilivyokuwa, na ili kumaliza vurugu hizi ni lazima kuuchimbua mzizi wenyewe ambao ni kikundi kile kidogo cha ndani cha CIA. Akawaza Mathayo kwa kileo kata mitaa jijini Dar es Salaam ambayo kwa usiku huu ilikuwa iko kimya sana. Mioto ya matairi na moshi mzito vilionekanika katika baadhi ya barabara na hata majengo yanayokuwa yanaungua moto pia yalikuwepo. Katika baadhi ya barabara walikuta zikiwa zimefungwa kwa mawe na makubwa kweli kweli. Hali ilivyo Dar es Salaam utadhani kwamba kuna filamu ambayo inatengenezwa, kumbe ni hali halisi kabisa. Nasikitisha sana. Narudia tena kuahidi kwamba wale wote ambao waliotufikisha hapa hakuna atakayebaki salama. Tanzania hatukupaswa kufikishwa hapa. Lakini hapa ni funzo tu kwa Watanzania ili wawe macho kulinda amani yao. Wamekuwa wakihubiriwa kwa miaka mingi kwamba siku amani ikipotea watajuta. Wamejaribu kuchezea amani na wameona madhara yake. Hakuna sehemu ya kukimbilia, imelazimu wayakimbie makazi yao na kujificha katika makambi. Kwa haya ambayo wanayokutana nayo, naamini kabisa hata kama akija tena mtu mwingine siku nyingine na kutaka kuwarubuni kuchezea amani yao, hawatajaribu tena hicho kitu. Mathayo akatolewa mwanzoni baada ya msafara huo kukutana na kundi kubwa la vijana ambao walikuwa wamebeba mienge na silaha huku wakiwa wanaimba. Ikalazimu wanajeshi wa Marekani kutumia risasi za moto kuwatawanya, kwa baadhi yao walikuwa na silaha na walikuwa wameanza kushambulia magari katika ule msafara. Baada ya kundi la vijana kutawanyika, magari yakaongeza mwendo na moja kwa moja wakaelekea katika uwanja wa Uhuru ambako ndiko kulikuwa na kambi kubwa ya wanajeshi wa Marekani na vifaa vyao vyote vilikuwa vinahifadhiwa huko. Kambi nyingine ilikuwa iko ufukweni mwa bahari ya Hindi. Matayo alishushwa garini na kukabidhiwa kwa mmoja kati ya viongozi wa kambi ile ambaye alimpeleka hadi katika hema. Karibu Tanzania, jina lako nani? Aliuliza yule jamaa. Abu Zarawi, akajibu Matayo kikakamavu. Abu Zarawi, nimeelekezwa na viongozi wangu kwamba nikupokee na kisha nitakukabidhi kwa mtu ambaye atakuja hapa kukuchukua. Umewahi kufika Tanzania kabla? Akauliza. Hapana, sijawahi, akajibu Matayo. Hali ni mbaya sana hivi Dar es Salaam na jiji la Tanga pia. Nadhani kwamba umejionea jinsi hali halisi ilivyo mitaani wakati mlikuwa mnakuja hapa. Ndio mkuu, tumekutana na kundi kubwa sana la vijana wakiwa wako na silaha na kushambulia msafara wetu. Basi hiyo ndio hali ambayo tunayokutana nayo sisi kila siku katika kujaribu kurejesha hali ya amani tukishirikiana na vikosi vya ulinzi wa Tanzania. Endelea kupumzika tu na atakapofika mwenyeji wako basi nitakufahamisha. Akasema na mwanajeshi na kutoka nje ya hema akamwacha Matayo peke yake. Na mimi huyo mtu ambaye anakuja kunichukua ni mmoja kati ya watu wa IS na atakuwa anatumiwa na CIA katika kuratibu na kuchochea hizi vurugu zinazoendelea hapa. Imekuwa vyema amenielekeza sehemu husika kabisa, kwani huyo jamaa ndio wa kwanza naye, akawaza Matayo. Matayo alitikisa bega na kushtuka, alikuwa amepitiwa na usingizi. Saa yake mkononi ilionyesha ni saa 9 usiku. Abu Zarawi, muda wa kuondoka, wenzako mitaani wameshafika. Akasema yule mwanajeshi aliyekuwa amempokea Matayo, kisha akamuongoza wakaenda hadi nje ya uwanja ambako kulikuwa kuna magari matatu. Katika gari la katikati kulikuwa kuna watu wanne wenye silaha wakiwa wamesimama wamelizunguka. Mmoja wa wale jamaa wakamfungulia Matayo mlango akaingia ndani ambako alimkuta jamaa mmoja. Abu Zarawi, akasema yule jamaa. Isadi Ismail, akauliza Matayo. Fahadi Self, akasema yule jamaa, na Matayo akaonyesha wasiwasi. Yuko wapi Isadi Ismail? Akauliza. Usihofu tafadhali, karibu Dar es Salaam, akasema yule jamaa, na gari likawa limewashwa. Msafara ule wa magari ukaondoka katika uwanja wa Uhuru ukitanguliwa na gari la jeshi la Marekani ambalo lilikuwa na wanajeshi, akiwa amejitokeza nje akiwa na bunduki kubwa tayari kukabiliana na makundi yoyote yale ya vurugu. Vipi safari yako? Akauliza Fahadi. Ilikuwa nzuri, akajibu Matayo, na safari ikaendelea kimya kimya. Walikatisha mitaa mbalimbali ya jiji huku wakiwa wanakutana na magari ya doria ya polisi na jeshi. Na alipokuwa amefika katika kituo cha basi cha Bodha. Mahali hapa panaitwa jina hilo kutokana na awali mzungu mmoja kutoka Afrika Kusini alijulikana kwa jina moja tu la Botha kuishi eneo hilo na kujenga shule ya awali kwa watoto wadogo pamoja na kutoa huduma ya maji bure kwa wananchi waliokuwa wanazunguka, hivyo akawa maarufu sana. Magari yalisimama na Fahadi akashuka akaenda kuzungumza na wanajeshi wa Marekani, akaagana nao, wakageuza gari wakaondoka. Fahadi na wenzake nao wakaendelea na safari yao. Mbona wanajeshi wamerudi? Huko tunakoenda ni salama kweli? Akauliza Matayo. Una hofu yoyote? Akauliza Fahadi. Wakati tukielekea katika kambi ya wanajeshi tumekutana na makundi makubwa sana ya vijana wakiwa na silaha, na kwa bahati nzuri wanajeshi walikuwa na silaha kali wakawatawanya, akasema Matayo. Usihofu Abu Zarawi, uko salama kabisa, ile eneo ni letu sisi, akasema Fahadi, na safari ikaendelea kimya kimya, huku eneo hili la Bodha lilikuwa liko kimya sana. Geti jeusi likawa limefunguliwa na gari zile zikaingia. Ndani kulikuwa na nyumba ambayo ilikuwa imepakwa rangi ya blue, halafu kukawa kuna majengo mawili yalionekana kama mabohari hivi. Matayo akaelekezwa kushuka garini kisha akamfuata Fahad wakiwa wanaelekea ndani ya ile nyumba. Kulikuwa na mlinzi mlangoni, akawafungulia mlango akaingia ndani. Sebuleni kulikuwa kuna watu wawili walikuwa wamekaa chini katika zulia wakiwa wanazungumza. Karibu sana, akasema mmoja wa wale jamaa kwa lugha ya Kiarabu. Matayo na Fahad wakaketi. Poleni na safari ndefu. Akasema yule jamaa ambaye alikuwa amekaribisha. Asante sana, nashukuru sana, akajibu Matayo. Naitwa Marwan Hossam, akasema yule jamaa. Yuko wapi Asad Ismail? Akauliza Matayo. Usiwe na hofu, tutaonana tena Asad kutakapopambazuka, lakini kwa sasa hivi unatakiwa kuweza kupumzika kwa safari ndefu, akasema Marwan na kuinuka akampeleka Matayo katika mojawapo ya chumba akamtaka apumzike. Hii nyumba ndimo wanamoishi magaidi wa IS ambao jukumu lao kubwa ni kuendeleza kuchochea machafuko haya. Yaani mpaka sasa hivi wanaamini kwamba mimi ni gaidi mwenzao na kesho nitaonana na huyo Marwani mkubwa. Wao wanaamini kwamba atanieleza mengi. Si ndio? Akawaza Matayo huku akiwa anakagua kile chumba.
Wakati nikiendelea kuwasoma wa jamaa, natakiwa kutafuta namna ninayoweza kuwasiliana na akina Gosugosu ili niweze kuwapa taarifa za jambo hili linaloendelea hapa. Sina hakika kama wanafahamu chanzo cha vurugu hizi. Haya yote lazima yafanyike kesho. Akawaza Matayo na kujilaza kitandani. Matayo, hakikisha unafanikisha malengo yako. Ifanye dunia ikukumbuke kwa vizazi na vizazi. Maliza kundi la gaidi la IS na makundi mengine. Kisafishe kikundi hiki kidogo cha watu hawa ambacho ndicho kinachohatarisha amani ya dunia. Hii ni misheni kubwa na hatari sana. Lolote linaweza kutokea katika misheni hii. Mimi ninakuombea uimalize salama. Na kila pale nitakapokuwa na uwezo wa kuweza kusaidia basi nitafanya hivyo. Jambo la mwisho, baada ya kumalizika kwa misheni hii, kama utakuwa uko salama, tafadhali usirejee tena Riyadh. Nenda nyumbani kaendelea maisha yako. Kaungane tena na familia yako, kwani lengo lako litakuwa limeshatimia kuhusu kupambana na ugaidi. Kuhusu Najima, usiwe na hofu, nitazungumza naye tu na ataelewa. Narudia tena, usirejee Saudi Arabia, kwani hadi wakati huo sitakuwepo tena. Matayo akiwa amejilaza kitandani akayakumbuka maneno ya Habiba Jawadi. Habiba hana kama nitamaliza salama operesheni, ndio maana kaniambia kwamba ile ilikuwa ni mara yetu ya mwisho kuweza kuonana. Habiba amekuwa akiniambia kwamba atakufa hivi karibuni, lakini hakuwahi kunieleza nini hasa kinachomsumbua, ingawa ukimtazama huwezi kabisa kugundua chochote kile kama afya yake na matatizo. Ninamwomba Mungu sana anaweza nikamilishe operesheni salama, na lazima nirejee Riyadh kumuona Najima na pili kujua maendeleo ya Habiba, na kama atakuwa amefariki basi nitapenda kuliona kaburi lake, kwani mama yule anastahili pongezi kwa mambo ambayo ameweza kunifanyia mimi. Yeye ndiye ambaye alinifikisha hapa nilipofika hadi nikafahamu mambo mengi sana na mengine makubwa kabisa ambayo wengi duniani hawajui. Akawaza Matayo, alafu akazima taa na kusimama mlangoni, akatega sikio kama kuna mtu yeyote yule pale mlangoni. Alipohakikisha kwamba kuko shwari, akaenda dirishani na kuchungulia kama dirisha analoweza kupita, lakini ilikuwa ni dirisha imara kabisa ambalo halikuwa na uwazi kwa mtu kupita. Ngoja nijipumzishe kichwa kidogo na kesho nitajua nini cha kufanya, akawaza Matayo na kupanda kitandani. Kumepambazuka na kijua tayari kilikuwa kimeanza kuchomoza. Asubuhi Tanzania iliamshwa na taarifa mbaya za kifo cha mufti wa Tanzania ambaye aliuawa usiku yeye na familia yake baada ya nyumba yake kushambuliwa kwa mabomu. Ilikuwa ni taarifa iliyokuwa imeshtua wengi na kuleta hofu kubwa sana. Kitasa cha mlango wa chumba cha Matayo kikaminywa kwa nguvu, lakini alikuwa amefunga mlango kwa ndani. Mtu aliyekuwa ameminya kile kitasa akagonga mlango kwa nguvu na Matayo akainuka na kwenda kufungua. Alikuwa ni Marwan. Habari yako Abu Zarawi? Akauliza Marwan. Habari ni nzuri sana Marwan. Amka, kumekucha, jiandae kwa ajili ya kuianza siku. Akasema Marwan na kumwelekeza Matayo bafu, akaenda kuoga, halafu akaribisha sebuleni kwa ajili ya kuweza kupata kifungua kinywa. Mle sebuleni kulikuwa na watu zaidi ya 10, wote wakipata kifungua kinywa. Matayo akawasalimu, kisha na yeye pia akaketi na kupata chai. Baada ya kupata kifungua kinywa, wale watu karibu wote wakatoka na kwenda katika zile nyumba mbili zilizokuwa zimejengwa kwa mfano wa bohari. Matayo akabaki na Marwan. Yuko wapi Asadi? Matayo akauliza. Usihofu Abu Zara, utaonana naye tu. Atafika hapo muda sio mrefu. Haishi hapa? Hapana, yeye haishi hapa. Nimeona kuna watu wengi sana hapa. Shughuli gani ambayo inafanyika katika nyumba hii? Akauliza Matayo. Abu Zara, unaonekana unataka kufahamu mambo mengi sana kwa wakati mmoja. Jielekeze katika kile ambacho kilichokuleta hapa, na kama kuna swali lolote lile unataka kuuliza, utamuuliza Asadi atakapokuwa amefika. Akasema Marwan na kutoka kamwacha Matayo peke yake mle sebleni. Matayo akasimama na kuchungulia nje, akaanza kuyasoma mazingira ya mahali pale. Inaonekana hii ni sehemu ambako wanapanga mikakati yao ya kigaidi. Katika majengo mawili mfano wa bohari kule kuna nini kule? Ngoja nimsubiri Asadi. Anaweza kanielekeza kila kitu kuhusiana na mahali hapo. Akawaza Matayo na kuendelea kuangaza angaza macho. Geti lilifunguliwa na gari la jeshi la Marekani likaingia, huku nyuma yake kukiwa kuna gari jingine la rangi nyeusi. Kutoka katika lile gari jeusi wakashuka watu wawili na mmoja wao akafungua mlango wa katikati, na jamaa mmoja aliyekuwa amevaa kanzu ya kijivu na koti jeusi akashuka. Kichwani hakuwa amevaa kofia na kichwa chake hakikuwa na nywele hata moja. Macho yake yaliyafunika kwa miwani meusi. Mkononi alikuwa ameshika sigara akivuta. Akaagana na wanajeshi wale wa Marekani wakaondoka. Jamaa yule alikuwa ameshuka garini akasalimiana na Marwan, wakazungumza kwa dakika chache, alafu wakaelekea katika zile nyumba mbili mfano wa bohari. Matayo alikuwa dirishani akiwa anawatizama tu.
Baada ya dakika kama 10 hivi wakatoka katika zile nyumba na kuingia sebuleni. Matayo akasimama. Abu Zarawi, akasema yule jamaa aliyeongozana na Marwan huku akimpa mkono Matayo, wakasalimiana. Nasikia umekuwa ukiniulizia sana ukitaka kuniona. Ndiye mimi hapa Asad Ismail. Karibu sana Tanzania, akasema Asad. Nashukuru sana Asad, akajibu Matayo. Hii sura yako sio ngeni. Umewahi kutembelea nchi yote ile Afrika Mashariki? Akauliza Asad. Ndio, niliwahi kwenda Kenya kule, nilikwenda kumuua mkurugenzi wa Mossad katika ukanda wa Afrika Mashariki. Ah, ndio maana nilipokuona tu nikahisi kabisa kama vile nimewahi kukuona sehemu fulani hivi. Umewahi kufika Tanzania? Ah, hapana, ni mara ya kwanza nafika Tanzania, Matayo akajibu. Karibu sana Abu Zalawi. Nimefurahi kukutana na wewe. Nimeelezwa kwamba Habiba Jawadi ndiye aliyekupendekeza uje huku, akasema Asad huku akiwa anaendelea kuvuta sigara. Ndio, ni Habiba Jawadi ambaye alinipeleka Marekani na kunikutanisha na CIA ambao amenituma kuja huku. Vizuri sana. Vipi maendeleo ya Habiba huko? Habiba anaendelea vizuri sana. Nafurahi kusikia hivyo. Hebu nipe historia yako kwa ufupi tu namna jinsi ulivyokutana na Habiba hadi akakuamini kiasi hiki, akasema Asad. Baada ya kumua mkuu wa Mossad kanda ya Afrika Mashariki na Kati, nilikamatwa na Mossad nikawa nimefungwa gerezani kwa miaka 3, na hapo ndipo nilipokutana na Amari Nazari, kiongozi wa kundi la Amari Nazari Brigades. Nikafanikiwa kutoroka gerezani nikiwa na Amari na nikajiunga katika kundi lake. Nikiwa katika kundi lile nilitekeleza mashambulio kadhaa likiwa hapo lile la kituo cha mabasi jijini Jerusalem. Vikosi vya Israeli vilishambulia makazi ya Amari na kufanikiwa kuweza kumua. Mimi nikawa nimetoroka nikiwa na Nawari, mke wa Amari, na huyo ndiye ambaye alinielekeza kwamba tumtafute Habiba Jawadi kwa ajili ya kuweza kupata hifadhi, kwani alikuwa ni rafiki wa Amari. Tulifanikiwa kuweza kuonana na Habiba Jawadi, akatupa hifadhi, na ndipo alipoanza kunishirikisha katika shughuli zake, akitokea kuniamini sana baada ya kuridhishwa na utendaji wangu wa kazi. Hiyo ndio historia fupi ya namna nilivyoweza kukutana na Habiba Jawadi, akasema Matayo. Abu Zalawi, mimi naitwa Asad Ismail. Nasimamia kundi la IS kwa ukanda huu hapa Afrika Mashariki na Kati. Makazi yangu mimi ni Mombasa. Nimekuja Tanzania kwa ajili ya operation maalum. Nadhani ulipokuwa umekwenda Marekani umefahamishwa kile ambacho kinachoendelea hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ndio, nilielezwa kwa kifupi sana na kuambiwa kwamba nitapata maelekezo kamili nitakapokuwa nimefika hapa. Hata maelekezo yote ambayo kuhusiana na kazi ambayo ninayokuja kuifanya hapa Tanzania nimeambiwa kwamba nitapata kutoka kwako, akasema Matayo, na Asad akaonesha kushangaa. Au kueleza kama unakuja kufanya nini Tanzania? Akauliza Asad. Wameeleza kwamba ninakuja kulipua ubalozi wa Marekani, lakini kila kitu kuhusiana na mission hiyo nimeambiwa kwamba nitapata kutoka kwako, akasema Matayo. Nitakueleza kwa kifupi tu ili uweze kupata picha ya kile ambacho kinachoendelea hapa Tanzania. Ni kwamba tukutane katika sehemu msikilizaji ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8, kujua ni kwamba nini anataka kumueleza kitu gani kwa ufupi. Na swali ni je, Matayo atawezaje kufanikisha misheni hapa Tanzania kulipua ubalozi wa Marekani? Atafanya vipi? Lakini pia amesema kwamba akiwa hapa anataka kufanya kila kitu kuhusiana na Gosugosu pamoja na Ruby na kuwaeleza kila kitu kinachoendelea. Kumbuka Ruby na Gosugosu katika kitengo cha SNSA wanaumiza vichwa kutaka kujua nini kimesababisha machafuko yale Tanzania mpaka mambo yanaendelea kama vile. Je, kama Matayo Mulumbi akitoboa siri na kuwajulisha na mambo yake yajulikana kama yamejulikana, Marekani hawataanza kutafuta nani aliyevujisha siri hizi? Na je, hata kuduliwa Matayo Mulumbi kama ndio aliyevujisha hizo siri? Tutajua msikilizaji katika sehemu zijazo. Hii ilikuwa ni sehemu ya 7. Tukutane sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea. Chao.